Mjini chuo kikuu, mimi nasema Uswahilini ndio ofisi ya mwalimu mkuu. Naitwa Kamshange, injinia wa Uswazi, na leo nimefika Manzese. Huku mtaa niliopo ni mtaa wa Mnazi Mmoja. Nikipita mtaa huu kila baada ya nyumba mbili, nyumba ya tatu kuna guest. Naenda kuuliza ndugu zangu kulikoni, kuna wageni wengi sana au kuna namna nyingine? Niko Manzese Mnazi Mmoja jamani. Toka nimeanza kutoka huko mpaka nafika huku naimaliza Mnazi Mmoja, kila baada ya nyumba mbili nakutana na guest. Kila baada ya nyumba mbili lodge. Sasa nikutana na ndugu zangu bidi niwaulize kulikoni, kuna wageni wengi sana ama ndio siku hizi watu tunaishi humu nyumbani kwetu tunapona pachungu.
Yaani kiufupi huku si unajua zile nyumba nyingi, alafu kati ya wanaume sio upande wangu, labda upande wa wengine, si unajua. Unakuta mwanaume mwingine ana mademu watatu, alafu wengine mwanaume ana mademu wawili, anaogopa kugonganisha magari. Si unajua gesi zipo nyingi. Anaweza akatoka na demu wake hapa, si unajua kwa asubuhi labda mshale kama saa 4, anaweza kaingia na demu wake gesti ya bei rahisi ya 8,000, si unajua. Akaenda naye, akaona bado haitoshi, ana demu wake mwingine naye amepanga hadi. Anaweza akamchukua akaenda naye labda gesti nyingine, si unajua kwa 10,000, yani kumaliza hela kwake anaona kawaida kuliko kugonganisha magari.
Kwa hiyo ndio maana manyumba mengi yani. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu asigongeshe magari, kwa hiyo labda anaweza kamuingiza huyu hapa, mwingine akaenda kumpeleka ya nyuma, mwingine akampeleka ya nyuma tena. Sasa nataka kuelewa kitu kimoja. Wewe hiyo siri umeijuaje au wewe ulishawahi kufanya hivyo? Maana usije ukaambia kwa wengine wakati wengine hawajaita kukuhadisia.
Hiyo siri ipo hivi, si unajua zie sio kwa upande wangu, yani naongea vivi kwa upande wa mtu mwingine. Na ishai kutokea na ishai kuwahi kuona, si unajua zie mtu mwingine anaona da sio kweli demu huyu bwana mtaule pale anajulikana, si unajua zie. Kwa hiyo mimi siwezi nikampitisha labda mtau hapa, naenda kuingiza kwenye gesti nyingine, si unajua. Na mwingine naye ana demu au demu ule yule, si unajua anatoka naye saa nyingine ana shoga yake, si unajua. Kwa hiyo inakuwa hivyo, ana share labda. Yani kiufupi sasa hivi kuna mademu, si unajua wanajitunga majina ya ajabu. Kuna mademu kwa kwetu sisi upande wetu tunaita namba D. Kwa upande mwingine mademu, si unajua jinsi kama ulivyoelezwa mara ya kwanza, kuna makundi. Kuna mademu ana makundi na kuna wanaume unakuta ana makundi. Yani ndio ipo hivyo.
Namba D ndo madem gani?
Yani namba D ya mademu sasa hivi waliokuwa yani hawaelewi, yani vidogodogo, yani namba D, yani fulani mademu fulani, yani ukitembea nao yani si unajua zile. Yani haina kujicholesha haina nini.
Kama kwa mfano mimi namba ngapi ukiniangalia?
Yani hapo kwako wewe, yani nahisi wewe namba da, wewe namba kama sio namba C basi kwenye namba B. Namba D mademu waliokuwa kama hivi.
Jamani mna dhambi. Mimi namba C mimi. Sijapenda. Eti mimi namba C.
Haiwezekani.
Eti mimi namba C mimi.
Wewe namba A.
Mimi A jamani, A sio mzee.
E.
Kastaki nimemind. Oya, nielezee vizuri namba D ndo vipi, mbona mimi nalipa tu?
Yaani kulipa kwako sio tatizo kweli, kiuzuri umzuri, si unajua zile, lakini haupo kama ile namba D ninayosema mimi, si unajua.
Namba D
Yaani nasema ni videni vidogodogo.
ndo nini?
Vile yani vitoto vidogodogo yani vile videmu vile. Wanasema vichula au vinyau wenyewe naviita vidogodogo yani. Hivyo ndo namba D.
Sogea meneja unielezee. Niambie namba D ndo nini?
Namba D kwamba ni wale mademu ambao machulachula ambao wanachipukia. Yani wale ndo ambao wadogo wadogo ambao wanawake. Kwamba mademu yani kuna level zao, kuna A wale ambao ndo konki yani. Kuna B wa kawaida, kuna C, alafu kuna D ndo ambao wanaochipukia ambao sasa hivi ndo hawaelewi sana. Ndo hao namba D.
Kwa hiyo sasa huko nini nakata mimi sio namba D, mimi na uzee gani jamani?
Yani wewe bado wewe hujachipukia. Yani katika miaka yako umeshapita. Yani namba D utasikia mtu ana miaka 12 alafu ndo ka moto yani. Mtu ana miaka 15 ila na wanaume watano ambao wamemzidi umri.
Unasema?
Mtu ana miaka 15 alafu ana wanaume watano alafu bwana mdogo na miaka 35.
Kwa hiyo namba D ni wasichana ambao wana miaka 15 wanatembea na wanaume wa miaka 30 na kuendelea, yani wanatembea na wanaume.
Alafu wa moto yani vichula chula, tuseme vichula. Kuna mademu anaitwa chula. Yani au vinyau, vinaitwa vinyau mademu. Unajua Kiswahili kuna mambo mengi. Kuna utumbo, kuna vichula, kuna vinyau. Yote majina mademu.
Utumbo ndo vipi?
Utumbo ni mademu yani hao machula majina tuwabadilikie.
Utumbo?
Yaani ukimwangalia ni ambaye yule aloshindikana.
Kwanza utumbo ni nani? Nielezee vizuri.
Utumbo ni nyau au chula ambaye eleweki. Yaani ambaye ashindikana. Yaani huyo ndo utumbo, yani ukimwangalia mwenyewe yani unamuona yani si.
Unataka kutapika.
Anataka kutapika, ni huo ndo utumbo.
Da, msije mkasema mimi ndo utumbo jamani.
Huwezi kwa utumbo.
Oya.
Utumbo unatupwa.
Oya, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Ali, niambie. Nimesikia wenzangu wakiniambia kwamba kuna videm namba D, videm namba C, kuna utumbo, kuna chura. Kwa sababu story imetokea wapi? Mimi sijaelewa jamani. Unataka kuniambia kwamba hao watu wewe unaweza kuwatofautisha vipi? Namba D ni mtu wa namna gani? Namba C ni mtu wa namna gani? Na dem na mimi mwanamke namba sijui utumbo ni mtu wa namna gani? Hebu nisaidie na wewe kuchambua kidogo haya walioniambia.
Huku Uswahilini yani ni msichana namba D, ukisikia namba D yani kwamba ni msichana ambao Yani kwao ashakata kamba, naambia bwana fanya hichi ambiliki, ushaona eh? Afu anakuwa kwamba mambo yake yani tofauti na wewe mtu mzima kwamba tunakuita labda namba C, ushanielewa, au namba A. Namba D ni msichana mmoja ambao yani akili yake bado haifanyaje, hajatengemaa. Kwamba hata mimi kama mimi siwezi kuwa naye. Akipita hapa nitakuonyesha kwamba namba D ndio ule pale, ushaona eh? Kwamba utamuona akipita akili yake bado haijatulia.
Yaani mtoto yuko kwenye ile age, yuko kwenye umri wa kukua, sasa ndo anakuwa, yani ndo ile balee imemchanganya.
Ya.
Ndo namba D.
Ndio namba D.
Na huo utumbo?
Utumbo ni msichana mmoja ambao ana mvuto. Ya, sio unaita utumbo, bwana utumbo, vipi utumbo unatupa? Utumbo hautupi bwana, unakulia ndizi. Ya, yani kwamba ni msichana ambao ni hana muonekano, yani kwamba ni yupo yupo tu, yani kama huu ni utumbo mchafu. Ndio anaita utumbo Swahilini.
Sasa mtaa huu wa Mnazi Mmoja umejaa wasichana aina gani? Namba D, utumbo au vichura?
Mtaa Mnazi Mmoja Manzese hapa, wasichana wote wapo wa kila aina kwa sababu ni wapo mtaani tunaishi nao na tunawaona, na kila msichana ambao ana uluka wake, ushaona, yeye tofautiana. Sio kwamba anaishi Uswazi ndo akawa utumbo. Anaweza akawa Uswazi, anaishi Uswazi lakini mambo yake tofauti na wengine. Kwa hiyo yani mpaka anasababisha anaonekana yani utumbo kwa sababu ana mambo yake na muonekano wake na jinsi anavyojiweka.
Turudi kwenye mada yetu kubwa. Mimi nimepita mtaa Mnazi Mmoja, kilichofanya kuongea na nyinyi, kila baada ya nyumba mbili nyumba tatu guest, kila baada ya nyumba mbili nyumba tatu guest. Kwa nini? Wewe umezaliwa huku unaweza kuniambia? Kwa sababu mimi nimetegemea ningekuta hoteli au guest kila baada ya nyumba mbili sehemu zenye watalii. Huku Manzese kuna watalii gani?
Kuhusu swala hilo hapo, hilo ni kweli, sikatai ile dangu. Manzese kweli kuna guest nyingi sana, ni nyingi sana. Ila kwamba kikubwa nini unajua? Sasa hivi mji wa Manzese ni umeonekana ni mji ambao mabosi wanawekeza, ushaona kwamba hizi nyumba unazoona ni gesi zilikuwa ni nyumba za watu, watu walikuwa wanaishi. Kwa hiyo sasa hivi unakuja kukuta kwamba bosi anafika, bwana anakugea milioni 500 hapa. Sikiliza, milioni 500 sawa. Kiangalia nyumba ishachoka, kwa anachukua milioni 500 ndio kujenga Mbezi, ushaona?
Niambie, mimi nimepita huku Manzese Mnazi Mmoja, ndio maana nimeamua kukaa hapa kuongea na ndugu zangu. Kila baada ya nyumba mbili ya tatu guest. Wewe umezaliwa huku. Kwa nini? Kuna wageni wengi sana, watalii huku wanatoka wapi? Mbona guest nyingi?
Sijajua bado, ila ninavyofahamu kwamba wawekezaji hao wameona huku kwamba watu si wengi, sijaelewa kwamba wana maana gani, kwa sababu sasa hivi Manzese imekuwa kama Masaki.
Hey. Kivipi?
Watu wametokea kupapenda tu kulivyo, mazingira ndio tofauti, lakini ndio hivyo wamepapenda.
Kama Manzese kama Masaki, kwa sauti ya dada. Unaweza kuniambia wasichana huku wana tabia gani? Maanake kaka zangu wameweza kuniambia kuna wasichana namba C, kuna wasichana namba D, kuna utumbo, kuna vichura. Huku wasichana huku wa aina gani? Wewe dada umekulia huku na wewe kipindi hiko ulikuwa msichana na bado hujazeeka kihivyo. Unaweza kunisaidia kunijibia hilo swali?
Kuhusu wasichana inategemea, yaani kila mtu na jinsi alivyolelewa. Kwa hiyo siwezi kumsemea mtu nafsi yake kwamba eti yule ana tabia mbaya, yule si uchula, yule nini, siwezi. Kwa binafsi, kwa mimi, yani tuseme kwa mimi binafsi naona kwa tabia ni nzuri tu, haina shida.
Hebu niambie, tumeona watu wakisema kwamba wasichana wa huku wapo kwa namba. Kuna namba D, namba C, namba A, namba B. Kuna sijui wasichana utumbo, kuna wasichana gani wengine, lakini nimeambiwa huku Manzese kuna timu sana, wanawake wana timu zao. Unaweza kuniambia timu moja unayoifahamu ambayo iko huku Manzese, timu mashuhuri?
Ipo kweli kuna timu inaitwa Mama Sala.
Inaitwaje?
Mama Kalasala.
Elezea vizuri baby, timu gani? Inaitwaje? Elezea vizuri.
Kuna timu inaitwa Mama Kalasala.
Mama Kala Sala hiyo timu. Mama Kala Sala?
Hiyo timu ambayo Mama Kalasala, kwanza kurudi nyumbani sio rahisi kama unavyofikiria. Wao wanaweza kuonekana kwa akija nyumbani kabadilisha nguo kaondoka. Yaani hiyo timu Mama Kalasala wanachanganyika, kuna namba A, kuna C, kuna D. Hivyo tu yani wanakuwa yani hawaeleweki muda wote wao wana survive na mitaa. Mara leo utamuona mtaa huu, wote wanavyoongezana ndio hivyo.
Mambo ngono eh? Kaka niambie, nielezee vizuri maana wewe hiyo timu ndio unaijua. Hiyo timu Mama Kala Sala katika zile namba zetu zile ambazo mmezitaja hapa. Kwenye hiyo timu kuna wasichana wangapi?
Kwenye hiyo timu wasichana wanakuwa wapo wengi, yani inakuwa kama kundi, kwa sababu hao mademu sio kama ng'ambo ya huku wanaokaa hivi. So unajua mademu wanakaa ng'ambo ya Tandale. Kwa hiyo inakuwa wana kampani, wanakuwa wanaokotana, si inakuwa kama timu jinsi unavyoona wanaume tunakuwa na makempu na wao wametengeneza makempu yao. Kuna timu Videgejoni, kuna timu Mama Kalasala, yani wapo wengi kiufupi.